Nilipokelewa kama rais. Nilipokelewa vizuri sana. Amen. Vizuri kwa sababu nilikuwa wanajua kwamba naenda. Sasa kumbe nilikuwa nimeandaliwa mahali pa kunywa chai, mahali pa kukaa, mahali nitakaa hapo nikihubiri. Ah. Ilikuwa wakati nilikuwa nikienda huko siandaliwi chochote. Hata watu wa kuwasalimia mpaka ufanye kuwatafuta. Mambo sijui ende kwa nyumba fulani, lakini watu wanakusubiri kwa njia, umefika wapi? Ah. Hebu nataka kumuona huyo pasta. Amen. Nataka kumuona. Ah, bana we. Ina wakati kila kitu kina level yake. Sasa toka kwa hiyo level ya chini, unainuliwa na Mungu. Unajua kuna wakati unaenda nyumbani unafanya kuambiwa, unafaa kuambiwa sijui kuna sijui nani pale, sijui kuna nani pale. Amen. Sasa mpaka unafaa kuwagongea habari zenu. Ah. Amen. Ah, umekuja leo umetamani kuja nyumbani. Ah, karibu. Lakini watu wanafanya kukusubiri kwa njia. Ah, bana. Eh. Unaangaliwa umeinuka, ataongea nini? Wacha tumwangalie kama kweli ana yale tuliyoyasikia. Lakini wanasema ai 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 ai, kweli Mungu anainua huyu huyu. Ah, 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 ah. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kulikuwa na mabosi. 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 Bwana Yesu asifiwe. Wakubwa wakubwa, hata wazungu hapo. Amen. Lakini nakalishwa hapo. Wewe mzungu sikiza huyu. Wewe sikiza huyu.
Si unaona masikio yangu? Yako kama na matege.
Amen. Sasa sikuweza kusema kwa sababu kulikuwa na cameraman tayari. Sasa sikuweza kusema kwamba chukueni simu yangu mnichukue. Nilichukua pale mahali naweza, kule kwingine nikaona aibu, nikasema hapa nimeheshimiwa sana, wacha na mimi nikae kiheshima.
Iwe inaenda hivyo. Mahali ukipewa heshima, wewe nawe kaa kiheshima. Sasa tumepewa heshima unakaa ni kama mbaya. Amen. Yaani umepewa heshima unataka kukimbilia chakula.
Bwana Yesu asifiwe. Taita kumekuwa kuzuri. Kule mahali ni kuzuri. Isipokuwa tu nyumba ndio zinajengwa kimaajabu. Unaona mlima hapo hapo. Ukizubaa unaenda chini. Amen. Lakini huko mahali ni kuzuri. Kuzuri sana. Amen. Hata huko ndio naona nikijenga huko nikifa. Amen. Kuzuri sana. Nitawapeleka. Niliambiwa fanya siku moja uje na washirika wako huko. Amen. Sasa kule mkienda ibada msisimame kama vile mnasimama Likoni. Amen. Manake kule mahali ambapo palitengenezwa pakuwa ni pa kujenga, ni usimame vizuri hapo. Ukijaribu tu kusema hatuna mapozi mapozi yako, tunafanya kukufuata huko kama tukurushie kamba. Tukuvute. Wenyewe kama wanashuka wanaenda shambani, wanaenda hivi. Alafu wanajua kulima. Huwa wanalima wakiweka kidogo michanga huko wanalima. Alafu hapo kwa bonde kuna miwa, miogo. Bwana Yesu asifiwe. Wataita wako wengi hapa.
Davida 1 2 3 4. Wengine hawataki kuinua mikono. Wanaka hawajui kama ni Wataita kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuzuri sana. Saa zote ni mvua, unaona mlima umeshikana na mawingu. Amen.
Yaani nilisema mimi nataka nipande pale. Kaambia utachoka, nikasema sawa. Kaenda na pikipiki, pikipiki kasema huko huko nikijaribu kukupandisha, hii tairi ya nyuma, hii tairi ya mbele itainuka. Sasa huko kwingine unafaa utembee na miguu. Amen. Natembea huko. Ukifika karibu unaona mawingu yanasonga. Bwana Yesu asifiwe.
So ni kuzuri sana. Amen. Kuzuri sana sana sana. Kila mmoja anakusalimia Kitaita. Nataka kujua kama umetoka wapi, kama umetoka wapi. Unasalimiwa Kitaita. Eh mwana. Wanokaso. Eh mwana.
Amen.
So nilifurahi. Ndio maana ninakwambia wewe mpendo wa Mungu uliye mahali hapa. Nilipokuwa natoka kule nikamwambia mama, nilimjaribu mama tu, sina fare. Na ni kweli kwa sababu nilienda pale na mimi sikutaka kujionyesha kwamba ati watu wangu hata kama Mungu ni support, lakini ilikuwa ni kitu ya ghafla. Nilisema wacha niwakilishe Yerusalemu kisawasawa. Amen. Maanake waliangalia bahasha yangu. Nikasema hiyo 10,000 ni ya washirika wa Jerusalem, hiyo 5,000 ni yangu. Eh, pia nao wakaona.
Eh, haya. Sasa si ni pesa. Haya,
Nilimsema ni kitu cha ghafla, watu nimewaacha huko. Wengine ambao wamejiandaa kwenda manyumbani, wengine nimewachia huduma waendelee. Amen. So wakafurahi, wakaona kweli hilo kanisa lina msimamo. Amen. Na Mungu toa hata shilingi, lakini naficha aibu zenu. Wajua baba lazima ajue kuficha, lakini nashukuru chama ni alikaa chini akanipatia fare, akanipatia fare. Naona ni kwa sababu ya ile mchango wenu akatoa fare hapo hapo. Sitaki kukudanganya, alitoa pesa ngapi mama? 3K. Amen. Haleluya. Ah. So hayo mambo mengine hayo ni mengine. Yule atakayejisikia kutoa pole, asipojisikia.